Ndani ya nyumba imejawa na giza, kila chumba kuna simulizi za visa, urithi ulioza, mapenzi ya njama, kifo kikagonga huku haki kilalama. Nyumba ya laana haiuzwi kamwe, roho za wafu zinalinda milele. Kila atakayeingia atakutana na huzuni, na mapepo yatacheka gizani kwa dihuni. Dada na mwanaye walikuwa na ndoto kuishi kwa amani, la wakabidhiwa moto bila huruma, ndugu wakachora hatima, njia ya pesa ikawa damu na dima. Nyumba ya laana haiuzwi kamwe, roho za wafu zinalinda milele. Kila taka.
Oya poti, poti, we poti. Oya kumekucha, amka. Najisahau. Oya wewe dogo, wewe bwana mdogo wewe amka kumekucha. Wewe hebu amka wewe.
Hii ni tamaa iliyomponza kaka huyu wa familia.
Oya Mzakaya, oya Mzakaya, oya Mzakaya.
Vipi?
Baridi vipi?
Fresh.
Tangu nimeingia ujue na kuona upo kinyonge sana.
Kweli sipo sawa. Unajua kuna dili nilifanya, afu hilo dili naona linaelekea kuwa sio.
Dili gani hilo ambalo umeenda peke yako bila hata sisi kutushirikisha?
Kuna dili nilifanya kubwa tu, niliamini nalimudu na kweli nikalimudu, na ndio maana nikachezesha.
Oi, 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 oi. Vipi hapo?
Takupanga
Vipi hapo?
niaje mdogo?
Kama ndogo tangia huko na una mtu kimya, umepoa vipi?
Good.
Kuna mtu kapo nne hapo kati?
Hamna, si unajua kijio kimenuna, tuna kitu chochote hapa.
Ah, basi nimekuja kwa ajili yenu. Nimekuja kwa ajili yenu. Nimekuja kwa ajili yenu.
Maliza.
Ngoja kile kitu.
Ujikute upo nyumbani.
Ai, nilikuja na nguo hapa. Ndugu zangu, mmenifanya nini? Nguo zangu hapo tulilala watatu hapa, imekuwaje leo imani?
Wewe. Oya wewe. Hebu nisikilize kwa makini na unielewe. Hizo dhambi zako hizo usinishirikishe mimi. Mimi mwenyewe nimejikuta juu ya mti, nimeshuka ndo nimekuja kuwaamsha. Kwa hiyo basi, dili na Poti muulize kakufanya nini. Sio mimi, mimi sihusiki kwenye hilo. Maana mimi mwenyewe nimewakuta, nimekukuta wewe na kuona uchi hapo.
Wewe nyumba unaijua vizuri ilivyo humu ndani. Hasa nitoe mimi nguo zake nizipeleke wapi? Si tulilala wote chini hapa. Eh?
Sasa si unamsikia mtu analalamika nguo zake hapo. Mpe nguo zake na mimi nimewakuta wote wawili.
Nizipeleke wapi?
Oa, naomba nguo zangu. Naomba nguo zangu bwana, mimi naomba nguo zangu. Mmenifanya nini mmepatia? Naomba nguo yangu.
Sikia.
Ngoja ngoja. Ah, oya nisikilizeni kwanza. Hii nyumba haitaki makelele.
Endeleeni kuamsha waliolala, alafu mtaona furaha yenu. Nyinyi si mnaendelea kubishana?
Kachukua nguo zangu sasa.
Sasa haya, mimi niacheni kwanza, nyinyi endeleeni kubishana.
Naomba nguo zangu.
Sikia nikwambie, tulia kwanza. Unalikunja jeshi la polisi. Eh? Usijisahau. Usijisahau. Usijifanye chizi. Si umeelewa? Atoa mikono hiyo. Wewe vipi wewe? Mwana twende.
Naambia mama mtu.
Fresh.
Karibu.
Naona disco ishaingia masaa.
Acheni bwana. Tawashtua.
Ah, mimi nilijua tu.
Nini hivyo?
Ah.
Tulia basi mama mtu. Wewe si unajua kijiweni hapa watu wanaingia wanatoka.
Oh, kuona ni kazi au nini?
Sasa unaleta michezo gani?
Sijui kutana niweza. Afu jana ulikuwepo wapi? Umefanya mpaka nimekutimbia mtaani kwenu kule. Sijakukuta. Afu nikakutana na kile kidemu chako.
Sasa mbona unawazingua? Wewe si unajua kama yule ni mke wangu.
Sikia nikwambie. Yule mke wako lakini uende uende ukampangilie. Yaani ajue hivi kuwa mimi ndo mtu ambaye nakuweka wewe mjini. Sijui unaelewa? Sitaki dharau. Kampangilie kidemu chako kule. Mimi ndo kila kitu. Yaani yeye kula kwake pale, kukaa pale ndo mimi hapa. Yaani bila mimi hapa asingekuwa pale. Sijui unaelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Alafu nimekuja hapa kuna kitu nataka unisaidie. Na rafiki yangu, huyo rafiki yangu ana ndugu yake. Huyo ndugu yake saizi ana miaka 2 amepotea. Sasa rafiki yangu yani ni muda wote, yeye ni muda wa kulialia, muda wote anakaa muda wa mawazo. Sasa akaniomba kuwa nimsaidie. Na mimi kwa peke yangu siwezi kumsaidia. Kwa hiyo nikaona okay, Kontawa yupo, ngoja nikamuelekeze. Sijui unaelewa. Yaani nataka hivyo msaidie kwa tujue kama kafariki, tuone mwili wake kithibitisho kuwa amefariki. Na kama yuko hai tujue yuko wapi. Sijui unanielewa?
Nakusoma.
Ili yule manzi kule ajue kwa mimi nifanyeje, nimemsaidia kwa namna moja au nyingine kuhusu mdogo wake.
Anaitwa nani yule dogo?
Huyo dogo anaitwa Matola.
Matola. Matola ni yule ambaye alikuwa dalali dalali hapa mtaani.
Umepita mule mule.
Ni kweli, huyo dogo kitambo sana sijamuona. Sawa. Naomba niachie mimi hilo swala, nitalifanyia kazi.
Sawa, yani hapo tu ndo ninapokubali yani.
Uongo.
Yeah. Ukiachana nayo, nimekumisi sana.
Nisimama.
Yaani leo make sure ninakolala mimi na wewe pia umelala hapo hapo.
Sawa, nimepita hiyo.
Haya poa. Mimi nikuache, tutaonana baadaye.
Kuta wewe na huyo kijana wa watu. Chimbinga, ongea na Poti vizuri. Hebu ongea na Poti, kama kuna nguo zake sehemu mpe, asishinde hivi kitumbo wazi. Na umemfanya nini huyu?
Sikia nikwambie Madiba. Wewe usijisahau. Kwani hii nyumba hujui? Eh? Kama unakumbuka uliingia humu na viatu vyako vyeusi. Tumeshtuka tupo nje, tumerudi ndani ulikuwa peku wewe. Tunakumbuka? Viatu hivi tumepata humu humu ndani mwe. Eh? Usijisahau. Nyumba unaijua hii.
Hebu sikiliza afande. Kwa hiyo nataka kuniamanisha kwamba hichi kilichotokea ni mambo ya humu humu ndani.
Mambo ya humu humu ndani. Sisi tumelala wote usiku. Aya wewe, mbona umejikuta upo juu pale? Wakati ulala wote chini, wewe mbona umejikuta upo juu?
Sawa, nimejikuta juu ya mti, sijakataa. Lakini na wasiwasi na hili, isije ukawa una upilu wewe umemaliza kwa kijana wa watu. Hebu ongea naye bwana, asilielie huyo.
Sikia nikwambie. Cha kufanya sasa hivi tutafute nguo yoyote humu ndani ili uweze kujistiri hapo. Lakini nguo zako sijachukua mimi. Nyumba hii anaijua lakini anajisaulisha. Yeye mwenyewe kuingia na viatu hivi huyo. Aliingia na raba zake nyeusi hivi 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 kavipata humu humu ndani.
Ni ndugu zangu. Ila sawa tu. Aya.
Nini sasa?
Nataka kuongea na wewe, kaza, unaanza haya, unalia tena.
Kaja.
Kaja.
Mapya. Hebu kaza basi wewe.
Ni yule yule wa mchana jana ile ndo amekuja leo.
Amekuja wapi?
Sile jana mchana pale mlangoni amekuja.
Wewe kaja na hapa. Yuko wapi sasa hapa?
Hii ni tamaa iliyomponza kaka kuiua familia, ndugu kuangamiza, apate urisi imezua bara. Ni tamaa iliyomponza kaka kuiua familia, ndugu kuangamiza, apate urisi amezua bara. Nyumba ile, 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 nyumba ile. Ah, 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 eh, ah.
Matulanga. Matulanga. Bwana. Vipi blaza? Wewe nimekuta tangia kule ujue upo kule nakuita Matulanga.
Oya wewe, sikia.
Eh?
Ingia kwenye pointi, nini shida yako? Mbona nisimamisha afu unaongea ongea ukike vipi?
Hamna blaza, blaza Magimba, blaza Magimba. Blaza Magimba, blaza.
Magimba kafanyaje?
Bwana Magimba inavyosemekana wewe ndio umemwambia Magimba aende kwenye lile jumba, akiingia mtu atoki. Nakwambia ameenda yeye na mganga. Bwana blaza. Blaza wamepigwa chuma. Yaani
Oya, acha uboya unajua. Wewe hizi habari nyeti kakupa nani?
Hizi habari amekupa nani? Oa, hizi taarifa kakupa nani? Mbona unaletea habari kike wewe, eh?
Blaza.
Acha uchoko juu. Oya. Niachie maandazi. Nani amekupa hizi habari? Umetoa wapi hizi taarifa za nyeti?
Mimi nimesikia tu blaza mtaani huko, sio kwamba nimejitungia. Nimesikia kweli mtaani blaza.
Aniambie, imekuwaje?
Nasikia wewe hapo ndio umemwambia Magimba amchukue mganga ampeleke katika lile jumba ambaye akiingia mtu hatoki. Hivyo yeye na mganga umepigwa chuma wote cha.
Sasa hivi yuko wapi?
Magimba ana hali. Hey, Magimba anamuuguza mganga yule. Au ulimwambia wewe aende naye kule lile jumba akiingia mtu hatoki. Hey, blaza.
Nisikilize. Sitaki tena nisikie mtu yote anakuja kupata hizi taarifa. Umenielewa?
Sawa blaza, sawa.
Poa.
Blaza Matulanga. Blaza Matulanga. Ah, blaza. Bwana blaza, kuwa na heshima basi blaza. Ujue umbea unauzwa ujue siku hizi. Jelo tu blaza, jelo. Mambo yako bwana.
Wewe boya, nini mimi nimekutuma? Nilikuita?
Sasa blaza jelo tu.
Nimekutuma?
Ah, hamna. Hamna blaza. Sasa ngoja nikwambie la mwisho kwa taarifa yako. Wewe usisema hutaki umbea, ndo nakwambia sasa kilazima. Hao watu tunaozungumzia wewe sasa hivi wako njiani wanataka kwenda Kolelo kwenye mizimu. Si hawajakoma kuna ile jumba, wanaenda Kolelo kwenye mizimu. Poa blaza, basi mimi naenda. Watu wengine wagumu. Yaani jelo tu blaza akashinda kunizingatia mdogo wake. Fresh, hamna noma.
Ndani ya nyumba imejawa na giza, kila chumba kuna simulizi za visa.
Babe, mbona umenuna hivyo? Shida nini?
Kwa hiyo ujue.
Yaani ukiona hivyo hata huyu mzuri kwa kweli. Afu baby, yani kumbe na wewe pia ulikuwa umenimiss. Nilijua utakuja ujue.
Kwa umezoea unavyokazaga, si ndio?
Na hata pia kukaza pia kwangu mimi huwezi. Unaanzia wapi? Ila baby, nimeenjoy. Asante sana.
Mimi ndio.
Yeah.
Nimeshafurahi. Sawa, nashukuru. Na nimependa kama umeenjoy.
Okay.
Mimi nataka kuondoka.
Uondoke uende wapi? Haujui kilichoko humu ndani au?
Si tushamaliza?
Eti tushamaliza. Kwa hiyo wewe umekuja hapa unigame show time, afu yule mpuzi ukalale naye. Si ndo manake?
Kwanza naomba utambue, yule mimi ni mke wangu halali wa ndoa. Kwa hiyo nahitaji kumpa heshima yake. Kwa hiyo kulala nje ya nyumba sio picha nzuri kwangu. Nadhani unatambua kila kitu kwamba mimi na mtu. Sawa, nakupenda. Ila isifike kipindi kumdharau. Isifikie mpaka kumdharau kiasi hicho. Hebu tambua basi.
Hivyo unajua ndoa? Ndoa ni mimi na wewe. Kwa hiyo unataka kuniacha mimi hapa, uende kwa huyo mpuzi mwenzio. Alafu na yaani unatakaje kuondoka wakati mimi nishakwambia nina maongezi na wewe?
Mimi mwenyewe naumwa lakini sijakata tamaa. Na bado natumia dawa. Ila nikipata tu nafuu, safari sisi ipo.
Maongezi gani?
Kuhusu yule mdada, vile venye nilikwambia kuhusu ndugu yake. Umefikia wapi?
Nimejaribu kufuatilia lile swala, nishaanza kupata picha jinsi ilivyokuwa. Ila nilikuwa naomba unipe leo mpaka kesho nakupa na kukamilishia kazi.
Okay. Sawa.
Mimi naona ni hilo tu ulikuwa unataka kuniambia, au kuna kingine?
Kingine vipi, unamaanisha nini kuuliza hivyo?
Kama maongezi yenyewe yalikuwa ni hayo, nishakueleza. Nilikuwa naomba mimi niondoke.
Kwani mbona kuondoka ondoka umeikazania sana? Nishakwambia hivi, yani hapa uondoke. Sasa kama uamini, ngoja nikuoneshe.
Sasa ndo nini?
Imemaanisha hivi, aondoke mtu, yani mpaka vile ndo tunaanza.
Mbona umezoea sana ukorofi wewe? Utaacha lini?
Siwezi kuacha. Yaani hapa mpaka ndo ifungwe ndo nitaacha ukorofi. Upo.
Utafanya unavyotaka ili ufurahi.
Hicho ndio nilikuwa nataka kukisikia.
Ndani ya nyumba imejawa na giza, kila chumba kuna.